Kama ulikosa Super Breakfast, hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wa ufahamu ambao tumekuandalia ndani ya wiki hii, na leo tunaanza Dr. William Mawala kutoka pale MUHAS.
Stress, confidence,
Mapush up.
Maji.
Pamoja na vitumbua viwili.
Super Breakfast Check Up.
Kwa majina naitwa Dr. William Mawala kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na leo niko na Bi Arafa Saidi, mkurugenzi wa Jumuiya ya Wagonjwa wenye Sickle cell, na tutazungumzia juu ya ugonjwa wa sickle cell, kwani huu ni mwezi wa kuadhimisha ugonjwa huu. Ugonjwa wa sickle cell ni tatizo kubwa duniani, na sickle cell ni ugonjwa wa kurithi unaosababisha mabadiliko yasiyo ya kawaida katika umbo la chembechembe nyekundu za damu. Kwa kawaida chembechembe nyekundu za damu zina umbo la mviringo ambalo huzirahisishia kupita kwenye mishipa midogo ya damu ili kusafirisha hewa safi ya oxygen katika sehemu mbalimbali za mwili. Kwa mtu mwenye ugonjwa wa sickle cell, seli hizi huwa tofauti, kwani huwa zinanata na umbo la mwezi mchanga ama mundu. Ndio maana kwa jina fasaha lingine la Kiswahili sickle cell huitwa seli mundu. Sasa karibia watoto 305,000 huzaliwa kila mwaka na ugonjwa huu, na asilimia 80 ya watoto hawa huzaliwa Afrika, na tatizo la sickle cell huchangia zaidi ya asilimia 6.4 ya vifo vya watoto chini ya miaka 5 duniani, na Tanzania ni nchi ya nne duniani kwa wagonjwa wengi wa sickle cell ama selimundu, ambapo kati ya watoto 8,000 hadi 11,000 huzaliwa kila mwaka na tatizo hili. Na tafiti zilizofanyika hivi karibuni zimeonyesha kwamba asilimia kati ya 15 hadi 18 ya watu Tanzania wana vinasaba ama wameathirika na tatizo hili la sickle cell.
Asante Dr. William. Kwa majina anaitwa Arafa Said, ni mkurugenzi wa jumuiya ya wagonjwa wanaoishi na sickle cell. Mimi ni mama na pia mimi ni shujaa wa sickle cell, yaani mimi ninaishi na ugonjwa wa sickle cell au selimundu. Kila mwezi wa 9 ni mwezi wa uelewa wa sickle cell. Kupitia huu mwezi wote tunafanya kazi ya kueneza uelewa wa sickle cell. Jitihada hizi zina madhumuni makuu mawili. Kwanza kabisa kuvunja unyanyapaa kwa wagonjwa wa sickle cell, na pili ni kuhamasisha vijana kupima afya zao na kujua vinasaba vyao na kuweza kufanya maamuzi sahihi kabla ya kuanzisha familia. Je, tunavunjaje unyanyapaa kwa wagonjwa hawa? Ningependa tu kuwajulisha jamii kuwa wagonjwa wa sickle cell wana haki zote za kuhudhuria mashule au kusoma, kwa sababu wagonjwa wa sickle cell kwanza wana akili sana na pia wao ni binadamu, kwa hiyo wana haki zote za kibinadamu ya kusoma. Kwa hiyo kama mama au mzazi ambaye umemweka mtoto nyumbani kwa sababu anaumwa mara kwa mara, basi tunaomba umpatie hizi haki zake. Lakini pia kuna misemo mingi huko nje kuwa mgonjwa wa sickle cell hawezi kupata mtoto au haruhusiwi kuwa na mahusiano. Si kweli. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, nimesema mimi ni mama wa mtoto mmoja ambaye ana miaka 5 sasa. Kwa hiyo mgonjwa wa sickle cell au shujaa wa sickle cell tunapenda kuwaita, wana haki zote ya kuwa mama au pia kuwa baba.
Stress, confidence,
Mapush up.
Maji.
Pamoja na vitumbua viwili.
Super Breakfast Check Up. Super Breakfast tunakupa vitamin.